Hii ni time ya Info One kama kawa. Gigy Money ametrendi weekend hii. Ka trendi sana zile picha, yani mapeji yote ya udaku yani.
Sana kwa kweli. Yaani kuanzia Jumapili usiku.
Na ile ni Nongwa ilitokea Dodoma, Nongwa.
Hivi no, alikuwa na show lini? Ilikuwa juma ngapi?
I mean Ijumaa.
Kwa hiyo kuanzia ile Ijumaa usiku balaa mpaka Jumatano mpaka yeah.
Mpaka Jumatatu, mpaka leo picha zipo. Zinaendelea. Tumeona eh? Sasa mwenyewe ana picha ambazo ataposti ambazo ni za official photographer wake.
Okay.
Zile zimetoka kwa mda kutoka hapa Dodoma ama ni aje? Na zile nguo tumeona ambacho amekivaa. Sasa nataka kujua kwanza zile nguo gharama ya zile kuanzia chini mpaka juu ilikuwa ni kiasi gani? Kama umekutana na hizo picha, kama hujaziona pia tembelea Makangale moja Instagram utaziona ama ni aje?
Okay.
Gharama zake bei gani Gigy?
Gharama sababu kila kitu nimefanyia kwake, havijanunuliwa pamoja. Viatu vinauzwa 70,000 nilivyovaa Dodoma, alafu topu nilishona ambayo ina kitambaa chake nilivaa kichwani, ambao kwa kitenge ukikinunua chenyewe tu kama 30,000, kwa kushona ni kama 60,000, ni 90,000, na ina pensi yake, lakini sikuvalia pale. Pensi yenyewe ile inauzwa tu 50,000. Kwa jumla ni kama tuseme 90,000, 50,000, laki na 200,000 na kitu, 300,000 kwa.
Okay, almost 300,000 ametumia kwenye zile nguo jukwani.
90,000 kile kijishati.
Si ndio amezungumza hapo?
Yaani kile kijishati 90,000.
Si ile cha kitenge?
Hiyo mashono amekwambia.
Sasa ndio hivyo ndio bei yake.
Ila Gigy anatuibia.
Sasa mwenyewe ndio kasema wewe utafanyaje?
Mimi sijabisha.
Sawa, so nataka kujua pia picha ambazo zimezagaa amezipokeaje na yani imekuwaje kwake?
Do.
Umenisoma eh? Kuna picha zimezagaa bwana, na jana tulimpigia domo huyu mtu.
Ndio.
Na haya ndo aliyosema.
Naweza nikasema kwenye mambo mazuri watu waangaliaji sana kuliko mabaya. Ndio hicho kitu nilichojifunza haswa Bongo. Bongo mambo mazuri hawakusifii, lakini mabaya watakuonyesha hili baya, yani kwamba yeye una makalio mabaya, let's say labda una mwili mbaya, kwa sababu ile picha ukiangalia sivyo nilivyo, ndio kitu ambacho hakiwezi kunipa stress, hiyo moja. Alafu na nyingine ambazo mimi mwenyewe nilipiga na photographer wangu. Yule ni photographer ambaye naweza nikasema mimi kwa nilivyouliza niliambiwa ndo kama Shilawadu wa Dodoma. Yaani kwamba anafanya vitu ili apate story. So alikuwa na kila sababu ya kuedit ile picha ili apate story zake. Na mimi nilimtafuta nikamwambia kabisa kwamba hizo picha zimeeditiwa, lakini sio editing ambayo inatakiwa mtu aeditiwe. Kwa nini? Yaani mmewaedit hadi fans ambao walikuwa wananitunza, mnaweka ambao kama mnawadhalilisha, which is mimi nitakuwa nafanya show, msichana ataogopa kupanda, kuogopa kupiga picha ambayo itamdhalilisha. Hicho kitu mimi siogopi, mimi nafanya mangapi? Kama mtu akanidhalilisha mimi akasema amenikomoa, hapana, mimi nishadhalilika kitambo, nishafanya vitu vingi Bongo hii. Na mtu yote hawezi kufanya, wanajaribu tu. Lakini kwa nini unakuja kwenye fans? Unajua fans ni mtu ambaye hana makosa, yeye yuko pale kwa ajili ya mapenzi. Ndio kichwani bwana, maana nilimtafuta yule mtu alipost picha, lakini too bad alinijibu vibaya na kuonyesha njia ya kitu. Sasa nikasema ngoja niache hii picha kuomba ifutwe, alafu tuone kwamba mimi ni nani anajulikana zaidi, afu nani anapata faida. Kwa hiyo mimi ndo najulikana, mimi ndo natagiwa, mimi ndo watu wananicheka, na mimi ndo nikifanya yangu wananiangalia. Kwa hiyo atabaki kuwa tu mdaa kama alichokitengeneza aliedit picha, lakini mimi baadaye na post za kwangu. Ataona. Sababu nikaniedit too much mpaka nisema mshikaji alikuwa anataka mengi.
Umeona bwana?
Do.
Hapo anazungumziwa mdaku Bosingasa ndio alianza kuposti zile picha kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sasa na anyway, Gigy amesema ambacho amekisema. Sasa hiyo ndio story ambavyo ipo, au sio eh? So boyfriend wake amepokeaje? The Finest time ya Info One kama kawa.
Do.
Niko na Daniela, mimi Wilson Makangale, au sio eh? Masu pia na playlist yake ambayo ni kali inafuata mara baada ya siku maliza ambazo tuko nazo, ama ni aje? Story ambayo ina trend ni kuhusiana na Gigy, na nataka kujua pia maana mambo ya boyfriend wewe ndio unajua zaidi eh?
Boyfriend vipi tena?
Boyfriend wake
Nani Mojei? Si ndio boyfriend wake?
najua naje yani mmekutana wapi kabisa hivi?
Mimi yule ni rafiki yangu, tulikutanaga kwa mara ya kwanza. Ni mshikaji wangu kabisa, anachat naye every day.
So unamuulizaga kuhusiana na Gigy sio?
Ni sasa nimuulize nini?
Basi sikulio si mwanahabari.
No, yani haimaanishi kwamba mtu akiwa rafiki yangu.
Yaani wewe si mbea mbea yani sasa.
Haimaanishi kwamba mtu akiwa rafiki yangu ndio lazima wewe unamhojioji kuhusu mahusiano yake, unajua eh?
Kama vipi Gigy ananoga nazi au vipi?
Japokuwa ni rafiki yangu napiga naye sana mastori.
Yaani maswali kama hayo yani.
Japokuwa napiga naye sana mastori lakini simuulizage habari hizo.
Kwa hujatia sawa, hujatia neno kuhusiana na picha ambazo zimezagaa bwana.
Ila tu ninachojua kwamba Gigy ni wifi yangu. Sijatia neno, nimeogopa kumjazibia.
Brother, umeziona picha za wifi?
Sijatia neno mzee.
Ogopa jazba.
No, hawezi kunijazibia mimi. Hawezi. Kwa sababu mimi mwenyewe mara nyingi ndio huwaga nampaga majazi, lakini anaishaga tu ile kucheka. So unajua mtu mkiwa mmezoeana mmekuwa washikaji, kwa hiyo yani hata kukasirika ukisema umboe.
Kwa according kwa experience yako ambavyo unamjua huyo mshikaji, au sio? Anampenda sana Gigy, sio?
Ya, anampenda sana.
Kweli?
Sana mno.
Seriously, yani hamna kitu cha ziada hapo katikati maybe.
Ah, no, lakini mimi ninachoamini kwamba anampenda sana.
Labda huyu msanii yule.
Hadi kuna siku juzi kati hapa nilimcheki. Nikaa namtania nikamwambia nataka ni bonge nifanye interview na manzi yako, akacheka yuko, unajua Daniela I'm not okay, unajua tumeshatibuana toka juzi.
Do.
Kwa hiyo yani hapa mimi yani ni mtu yani ndo nakupa ile nani story kwamba ni mtu ambaye yani vitu kama hizo yani tunapigaga tu story yani kama hivi, lakini sio kwamba naanza kumchimba chimba ndani sijui chumbani inakuwaje.
Sasa wanatoa siri za watu sasa. Do. Ala.
Wewe ndo unataka kunijazibisha sasa.
Ala. Sawa, so Gigy Money, boyfriend wake wamechukuliaje mara baada ya kuona zile picha mtandaoni?
Mahusiano hajawahi kuingiliana na kazi yangu, hata angechukuliaje, ndio the mimi ile ni kazi yangu. Chochote kinachotokea mimi naona kawaida, naona kawaida. So yeye hata angesemaje, yani ndio the mimi ningemuona tu kama yule anaye comment Instagram. Nimeelewa sijui. Sababu the day mimi ndo najisikia vibaya kuliko mtu yeyote anayeongea. The day mimi ndo napata madhara makubwa kuliko mtu yeyote anayeniangalia. Na mimi mwenyewe nikisema sijaruhusu wewe uanze kunisema sema unitie stress, nitakuona tu unaniboa na unanichefua, kwa sababu kishatokea nitafuta, nitaambia tikatugombea futa, sijui na futa picha, nitaambia wangapi. Kwa sasa I'm not real. Haya, imeshatokea ajali kazini, utafanyaje?
Mbona ajali kazini?
Ajali kazini.